Lakini funga namba tatu ya viungo, saumu sama, ni funga ya masikio, kuweza kuyahifadhi masikio yetu yasisikie vile vitu ambavyo havitakiwi kusikiwa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hutuba hiyo hiyo ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, anasema wa amma la yahillu listima'u ilayhi asma'akum, lakini pia msisikilize vile ambavyo haviruhusiwi kusikilizwa. Kuna mambo mengi na kuna sehemu nyingi ambazo watu tunakosea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Inakuwa ni fursa ya mtu kufungulia miziki ili muda uweze kuenda, anakuwa akisikiliza mziki mmoja baada ya mwingine na kuendelea hapo. Lakini je, umejiuliza kwamba swala hili likoje? Lengo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu, ni kuweza kufikia uchamungu, na uchamungu hatuwezi kuufikia isipokuwa ni sisi kufaidika na fursa hii. Lengo tumesema kwamba kuyadhibiti matamanio yetu, kuhakikisha kwamba pale ambapo Mwenyezi Mungu amepakataza tunaizuia nafsi yetu na tunaiweka nafsi yetu katika sehemu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuziweke, tuyaweke matamanio yetu. Kwa hivyo moja katika fursa ambazo zipo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kuizoeza nafsi, kuyazoeza matamanio kuwa pale ambapo Mwenyezi Mungu anapataka. Moja katika sehemu ambazo Mwenyezi Mungu anazitaka ni adhiya, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatawajali, hatakuwa na habari na nyinyi kama hamtamuomba. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufaidike na mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna mengi ambayo tunayahitaji, tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuzizoeze nafsi zetu kusoma dua, kusoma Qur'an na kufanya mambo mbalimbali ya kiibada. Hii ndiyo malengo, haya ndiyo malengo ambayo tulitakiwa kuyafanya. Waqul du'uni astajib lakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema niombeni nitakujibu. Na tumeambiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan milango yote ya rehma, milango ya pepo hufunguliwa na milango ya jahannam hufungwa. Kwa hivyo hii ni fursa ya kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kufaidika. Kwa hivyo badala ya kuyazoeza masikio yako na yale mambo ambayo ni ya haramu, yazoeze masikio yako kuisikiliza Qur'an. Kwa nini tu yazoee kusikiliza mziki? Kwa nini yasizoee kusikiliza Qur'an? Kwa nini yasizoee kusikiliza mambo mazuri? Kwa nini masikio yako usiyazoeze kusikiliza mawaidha? Kwa nini nafsi yako, masikio yako yasizoee kuwasikiliza darsa mashekhe mbalimbali wakitoa darsa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa hivyo tusikubali fursa hii iweze kuondoka, tusikubali nafasi hii iweze kutupotea. Tuhakikishe kwamba tunafaidika vizuri na fursa hii kuyaweka matamanio yetu pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuyaweke.